Msukumo wa kufanya elimu ya Kenya kuwa huru kwa wote unazidi kushika kasi, huku mbunge wa jimbo la Changamwe Omar Mwinyi akiungana na Spika Moses Wetangula na viongozi wengine kuendeleza uundwaji wa sheria na kubadilisha buradha zote za ufadhili wa masomo ya umma kuwa hazina moja. Mwinyi asema kuwa wanafunzi wengi wanateseka kwa kukosa ada na hiyo inaleta shinikizo kwa wazazi na wanafunzi, kwani wazazi walio wengi hawana uwezo wa kumudu. Mwinyi alikuwa akihutubia wanahabari katika ukumbi wa Ahmed Mwidani, eneo bunge la Changamwe, alipokuwa akitoa hundi za buraza za chuo kikuu kwa wakazi.
Leo tunayo basari ya governor ambayo haitoki hapa Mombasa. Tuna basari ya MP, tuna basari ya women rep, tuna presidential bursary na tuna university, kuna HELB na tena kuna another fund. Then kuna mashirika tofauti tofauti ambayo inachangia, lakini sasa ubaya ni kwamba hakuna maanake taratibu ya kuona kwamba pesa hizi watagawanywa watu kwa mpango kiasi ya kwamba isije kuwa mwanafunzi mmoja anapata zote na wengine hakuna hata mmoja ambao wanapata, na kusiwepo na hali ya kwamba wengine hawataweza kujiunga na chuo kikuu kwa sababu hawana pesa. So that we were just tulikuwa tujaribu kuleta mawazo ya kwamba mpaka sasa tutumie mfumo gani ya kwamba watoto wasome wasiwe na pressure wao wala wazazi wao. So anything ambayo serikali italeta sisi tutakubali.
Pia aliwatia dosari walimu wakuu wa shule kwa kubakiza vyeti vya shule kwa wanafunzi waliomaliza elimu yao, lakini hakufuta ada na kusema kuwa ni kinyume na agizo la rais.
President alitoa directive wanafunzi wasiregeshwe ama wasikataze kuchukua certificate zao kwa sababu wanadaiwa. Mpaka leo ma principal wanakataa na certificate. So twasema, why do you retain a certificate ambayo wewe huna kazi nao kama headmaster, na huyu mwanafunzi anaihitaji aweze kwenda kutafuta riziki? So twasema tuondoshe mfumo wote ule ambao utawagandamiza wanafunzi wengine na wengine wawe watapata nafuu.
Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Mombasa, Mwazamza Mohamed, aliunga mkono wazo la kuunganishwa kwa fedha za basari kuwa moja, lakini mfumo huo unapaswa kuboreshwa licha ya mahali ambapo mtu alipigia kura uchaguzi mkuu uliopita. Aliongeza kuwa mchakato wa ugatuzi ni bora zaidi na ikiwa watu watafanya makosa kurejea mfumo wa zamani ambapo fedha zitakuwa zikitoka kwa serikali ya kitaifa, basi hilo litakuwa fujo kubwa.
Mfumo wa devolution ni mfumo mzuri sana, unafikia mwananchi wa kawaida wa chini, anapata huduma chini. Lakini sasa iwekwe system kuwa, kwa mfano juzi governor amepata 600 million. 600 million alihesabu watoto wote shuleni, kila mwanafunzi ilikuwa lazima apate mkono wa governor. Ana kura mzazi, hana kura, yule ni taxpayer. Haifai kuangaliwa sijui nani anapiga kura ama nini. Watoto wote inafaa wapewe equal rights to education. Kwa hiyo ingekuwa hii amepelekea kila mwanafunzi, na hata kama mbunge amepata hii yake, naona wakati mwingine wanatoa 6,000, 5,000. Mimi naona ingeangaliwa vizuri, huyu mwanafunzi skuli fulani wanadaiwa pesa ngapi? Hizi pesa ambazo mwanafunzi anadaiwa ikiwa imetoka kwa governor na MP na mimi women rep, tuangalie, tu consolidate, tuangalie hao wanafunzi wote wote wamelipiwa pesa, wameweza kusoma bila kutoka darasani. Lakini tukisema iende kuwa iregeshe national kama vile ilivyokuwa inasema, sasa hii pesa ya kulipa mwalimu peke yake mshahara, mwalimu ameingia barabarani anafanya demonstration. Tukiangalia pesa miradi mingi, mimi namwangalia ule Morara anavyozungumza, imekuwa launched, billions zimepotea na hakuna kitu. Umeona? Kwa hiyo wizi ambao umekuwa kule national government ndio umefanya hata yani hakuna vile waweza kuweka mikakati ambayo inaweza ikalinda pesa ya Kenya. Ni hapa inavyokuja hapa chini, mikakati gani iko ihakikishe kuwa huyu Kazo anasoma siku fulani ya shule fulani na amelipiwa full school fees.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Raymond Muruu.
FIX TV, we can fix it.